Wewe binti kichwani mwako ni hakuna jambo kabisa. Ni
Kwani na rangi gani sasa hivi?
Pole.
Pole adhabu hiyo.
Halafu kwani wewe unaonaje hali ya nyumbani pale? Sasa nataka kuiharibu dawa wewe.
Hivi niko na mama kuuza ile shamba.
Babako na mamako wamekufa. Mimi ndo babako, nimeuza mali yangu.
Yaani huwezi kufanana babangu hata kidogo. Wewe utabaki kuwa mume wangu tu.
Kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Labda inawezekana mumeo kauza kwa sababu ya wewe huna watoto.
Mwenyekiti, matatizo ya familia yangu, mimi kuto kupata mtoto na mume wangu, wewe hayakuhusu kabisa. Yako mbali na hii mada ambayo nimekuletea leo. Ninachotaka sasa hivi unisaidie kurudisha lile shamba la wazazi wangu, lakini sio kunisengenya na kunisema kuhusu mimi matatizo yangu.
Za saizi jamani.
Mwanamke huru kabibi yupo. Na ukitaka kuwa mwanamke wa kweli lazima ujue kubeba mimba.
Tabu, unasemaje?
We bwana, habari za kumfuatilia mke wangu.
Mimi huyo.
Unatembea na mke wangu.
Aku. Sasa huko tukifika
Atabadilika tu kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Atafiwa tu, kwani ana ndugu huyo? Wewe unamshauri shauri masuala ya ndoa mke wangu, wewe umeolewa?
Lakini mume wangu.
Sisi unavyotuona hapa, wewe nyamaza, siongee na wewe nguluka. Sisi unavyotuona masuala ya Mungu si hata tujui hapa. Nisikilize mama mchungaji. Wewe malaya unaofanya ufanyie huko, hapa kwangu mimi sitaki kufanyia masuala ya malaya.
Punguza maneno.
Kelele wewe mbwa wewe, maneno makali yamekukata wapi wewe?
Nimekwenda kuangalia kwenye kitabu changu na TV yangu, lakini wewe kudibanga.
Wewe nitakutia makofi wewe.
Hata vile ninavyokutibu mimi inatosha.
Hii hali hujawahi kuipitia, hata nikuelezea hautaelewa.
Tabu, inamaanisha wewe ni mjamzito?
Hilo jibu sio swali.
Eh?
Hujasikia hujataka?
Mama, nimekukosea mdogo wangu. Bwana toka. Tabu. Kumbe ndio maana Tabu analeta mijeuri. Tabu analeta kiburi. Nikija kwako unanidharau, unanitukana. Kumbe ni kwa sababu ya Tabu. Mume wangu amezunguka kijiji chote, amekosa wanawake mpaka mwangu kutembea na mdogo wangu. Kwa nini mama kunifanyia mimi haya?
Weka moja kangia chips wenzio ameweka hadharani. Kufa wewe mgumba.
Hivi ni mwanaume design gani?
Kufa wewe mgumba.
Nakuta mwanaume design gani? Unawezaje kutembea na damu yangu? Unawezaje kutembea na mdogo wangu? Tumbo moja, mama mmoja, alafu watoto wote wameshafariki. Hivi ni mwanaume design gani?
Sasa baada ya kuangalia namna ya kusaidiana, wewe unapiga tena makelele hapa.
Kujipanga. Wakina Mwagama nini wala huko amechukuliwa na familia yake hapa, wameondoka. Tuone sasa hapo utaishi, tuone. Mtoto mbaya wewe, mbaya. Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa.